Barabara.
Na kwa siku nyingine tena, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga alikosa kujitokeza katika siku ya pili ya maandamano ya Azimio, wandani wake wakisema Odinga yuko salama na kwamba maandamano ya awamu hii yanaongozwa na wananchi. Raila hajajitokeza kwa umma kwa wiki moja sasa licha ya maandalizi na maandamano kuendelea. Akizungumza bungeni, kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi anasema maandamano hayo yamefaulu pakubwa hata bila uwepo wa Odinga. Emmanuel To na taarifa hii.
Kwa siku ya pili mfululizo, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga alikosa kujitokeza kwenye maandamano ya Azimio, maswali kuhusu aliko yakiendelea kuibuliwa. Kulingana na wandani wa Raila wakiongozwa na kiongozi wa wachache katika bunge la taifa, kiongozi huyo ni mzima wa afya, ila walikosa kufichua aliko.
About Baba, because we know, Baba is very safe and is alive and kicking. And when you see us here, you are seeing Baba. Yes. And maandamano si yake.
Azimio imesema maandamano ya sasa yanaongozwa na wananchi ambao wamechoshwa na serikali ya Kenya Kwanza.
You must understand that this is now a people movement. It doesn't require the presence of any specific persons or leaders for it to succeed. The people have now owned the movement. It's no longer about Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, or Azimio generally.
Upinzani unasema kutoonekana kwa Raila wala vinara wenzake wa Azimio kwenye maandamano ni mikakati mipya kuongoza maandamano ambayo hadi sasa wanasema inazaa matunda.
And we have got our game plan and strategies, which we are implementing very, very faithfully. And they are succeeding very well, extremely well.
Odinga amekuwa kwenye mstari wa mbele wa kupanga na kuendesha maandamano ya hapo awali na kutokuwa kwake kumeibua maswali kadhaa, kwani haijakuwa kawaida yake. Duru zinasema Odinga huenda akawa nyumbani kwake katika kaunti ya Kilifi. Odinga alihutubia wafuasi wake mwisho Jumatano iliyopita baada ya maandamano katika eneo la wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga, akitangaza siku 5 za maombolezo ya walioaga dunia baada ya maandamano. Vinara wa Azimio walilalamikia kuondolewa kwa walinzi wao wakisema ni kuhujumiwa kwa haki zao. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo Emmanuel To, ni wakati wa kupata mapumziko mafupi. Taarifa zingalipo, tangazia taarifa moja ya kusikitisha kutoka kaunti ya Kilifi ambapo katibu katika wizara moja katika kaunti ya Kilifi ameuawa na